Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar cha Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika mlango wa masail ambayo yamefungamana na salamu, kutoa salamu. Faslun, upambanuzi. Wala ba'sa bitaqbili wajhi almayyiti as-salihi litabarruki, hakuna ubaya kubusu uso wa maiti aliye mwema. Maiti aliye mwema, watu wanamjua huyu ni mtu mwema. Litabaruki, kwa ajili ya kutabaruku. Amekufa, amefunikwa, kafunua uso wake tu, kambusu kwenye kipaji chake cha uso. Sasa hakuna ubaya, kwa sababu haya yamesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa, utasikia inshallah taala. Wala bitaqbili rajuli sahibahu, wala mtu kumbusu sahibu yake. Wala bitaqbili rajuli wajha sahibihi, la, hapo kwangu hakuna hii wajha. Wala mtu na kwa sherehe ndio hivyo, wala bitaqbili rajuli wajha sahibihi, wala mtu kumbusu uso wa mwenzake sahibu yake, hakuna ubaya pia. Idha qadima min safarin wa nahwihi, akiwasili mtu akija kutoka safari na mfano kutoka safarini, sio mbaya kumbusu kipaji cha uso, kumbusu usoni. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imamu Tirmidhi rahimahullah. Na hii kumbusu maiti kipaji cha uso, sawa ni jamaa yake wa karibu au si jamaa yake, sawa kama nilivyosema ndani ya sherehe, ai sawa kana qariban am la, sawa ni jamaa yake wa karibu au si jamaa yake wa karibu. Lakini Sheikh Ibn Hajari huyu nani, Imam Al-Hafiz Ibn Hajari anasema, qala Ibn Hajari, Ibn Hajari inaonyesha ni Sheikh Ibn Hajari kusudia, angekuwa Al-Hafidh huyu angetaja Al-Hafidh. Qala Ibn Hajari, amesema Sheikh Ibn Hajar fi Fath al-Ilahi, katika Fath al-Ilahi rahimahullah, hukmu al-mas'alati, hukmu mas'ala ya kubusu uso, in kana al-mayyitu salihan, ikiwa maiti ni mwema, sunna likulli ahadin taqbilu wajhihi, sunna kwa kila mtu kubusu uso wake mtu yule aliye mwema. Sababu iltimasan libarakatihi, ajili ya kutaka baraka zake, Kitu ambacho watu hakitaki hicho. Nini baraka? Baraka ipo kama utakaposikia ni kutaka baraka zake yule mtu yule kwa kubusu uso wake maiti mwema. Wattibaan lifiilihi sallallahu alaihi wasallam fi Uthman ibn Mad'un, fi Uthman ibn Mad'un kama sayati, na pia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe Mtume pia kafanya kumfanyia Uthman ibn Mad'un. Uthman ibn Mad'un ni ndugu yake Mtume sallam kwa njia ya kunyonya. Alipokufa kafanya mambo ambayo sisi tunayafanya, tunamwingia Mtume sallam, ambayo wengine hawayataki. Katika hayo alimbusu kipaji cha uso.
Katika hayo alimwaga maji kwenye kaburi lake, katika hayo aliweka jiwe, akasema ili nipate kutambua hapa niweze kuzika na jamaa zangu wa karibu. Alifanya mambo kama hayo Mtume sallam alipokufa yule Uthman bin Mad'un, alimbusu, akamwaga maji kwenye kaburi lake kama sisi tunavyomwaga, alafu pia akaweka na jiwe kuweka alama ili ajue pale kama ni kaburi la ndugu yake, na ili apate kuzika jamaa zake wengine. Tupo eh? Basi hapa Ibn Hajar anasema hayo. Wa in kana ghaira salihin, yule maiti akiwa si mwema tu, mtu kawaida tu kama mimi na mwingine, jaza dhalika bila karahatin, na juzu kumbusu bila karaha, linahwi ahlihi wa asdiqaihi. Kwa mfano kama mtu jamaa zake na katika marafiki zake inajuzu, lakini sio sunna. Ya kwanza kwa sema sunna likulli ahadin, lakini sio maneno kama hivyo, kwa mtu asikilize vizuri apate kushika afahamu. Kuna tofauti. Ile ya kwanza mtu akiwa mwema ni sunna kumbusu kipaji chake cha uso. Kwa mtu tena kama kawaida mimi tu na wengine, basi ni inajuzu kumbusu jamaa yako, unaona huyu basi tambusu, sababu kumuonea huruma unambusu kipaji chake cha uso. Wasdiqahi, na marafiki zake. Liannahu rubama kana mukhaffafan lima wajadahu min alami faqdihi, huenda kapata takhfifu yule maiti kwa sababu ya yale aliyopata huyu jamaa aliyokwenda kumbusu, kwa sababu ya uchungu wa kumkosa yule maiti. Mfahamu eh? Anamsikitikia, akantoka mwenzangu leo, jamaa yake wa karibu au rafiki yake, basi huenda akapewa takhfifu yule maiti kwa sababu ya huruma ya huyu. Hiyo ndio mipango ya Mungu. Mwenyezi Mungu anawaruzuku watu wengine kwa sababu ya unyonge wa watu wengine. Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi wengine kwa sababu ya wengine. Mwenyezi Mungu ana mipango mingi bwana. Mipango yake sisi hatuwezi kuiingilia. Hadithi zipo nyingi. Watu wengi wanaruzukiwa kwa sababu ya wanyonge wao. Hata sala mvua, watu wakitaka kuomba sana mvua, wanaomba watoke na vizee na vitoto vidogo na wanyama na wale walala hoi, maskini taabani. Ili nini? Kuonyesha unyonge wale watu. Mwenyezi Mungu awasikitikie wale, ateremshe mvua kwa sababu ya wale wanyonge wale. Lakini ndani kuna watu wengine majeuri, madhalim. Pamoja na hayo imetangazwa kwamba watu kwanza warudishe zile dhulma, kisha ndio waenda kukusanyika waswali swala hiyo ya kuomba mvua, na hapo kabla wamefunga siku tatu, siku ya nne watoka hali ya kuwa na somo yao ile. Yote nini? Tafuta njia Mwenyezi Mungu ijaba apate kujibu. Sasa hii pia katika sababu ya kumfanyia maiti apate takhfifu. Wa ma'al karahati, itakuwa pamoja na karaha li ghairi ahli maiti, kwa asiyekuwa jamaa wa maiti, hahusiani lolote wala si katika rafiki zake, itakuwa karaha kwenda kufunua kwa mbusu. Idh qad la yarda bihi law kana hayya min ghairi qaribihi wa sadiqi, wenda le maiti yakawa hakuridhia, umefahamu eh? Lau alikuwa yuko hai kubusiwa na mtu yule, umefahamu eh? Kwa sababu sio jamaa yake wa karibu wala sio rafiki yake. Vipi tena leo anafunua maiti alafu anambusu? Basi itaingia ukaraha kwa kuchukua kwa pengine maiti lao angekuwa hai angechukia kubusiwa na mtu kama ule. Tuko eh? Kwa hivyo mara nyingi sasa hivi kuna fujo sana. Pakifa mtu ndani ya pahala mtani, watu wote wanaingia ndani ya nyumba. Sasa hivi zimekosekana akhlaki kweli kweli, wanaingia ndani ya nyumba watu wasiohusika na maiti wanaingia, na mle mna wanawake wanajiingiza katika kumpokea maiti kutoa kwenye jeneza, wanamshika mwanamke maiti mwanamke, watu sio wanaotakiwa wamshike. Ndani ya mwanandani wataingia watu wasiohusika kumshika yule mwanamke. Yote hiyo yote wache watu kuacha kusoma. Yote inakuja hii watu kuacha kusoma ndio inakuwa tabu. Sasa ukija kumzuia patazuka fitna. Kwa nini unamzuia bwana? Kwa nini unafanya hivi? Lakini mkiwa mna nidhamu zenu nyinyi ndani ya family, basi watu hawawezi kukereni. Toka mnaweka jeneza kwenye kaburi pale, unaambia asanteni sana, tunakushukuruni kwa pamoja na sisi. Sasa hapa tuna taratibu tumezipanga sisi, tunaomba tu tuzifuate. Basi wanasogea wahusika kwenye kaburi, wanasogea wahusika kwenye kushika kufungua jeneza, wanamtoa maiti mwanamke kwa heshima. Watu ambao wanahusika wanaweza kumshika yule mwanamke. Ingia vipi?
Sallu ala nabi, dhkurullah, mtoa mikono wengine, sio kutia mikono kumtoa maiti mwanamke. Wanaingia wanaingia ndani, wengine wanasamehe kuingia kaburini kwa sababu ya uzembe wao kutoelewa mambo haya. Wakaingiza watu maajinabi, maiti mwanamke yule kamtia ndani ya mwanadamu. Binadamu anaheshimiwa yuko hai na akiwa maiti, binadamu Muislamu anaheshimiwa. Mpaka katika kumtia ndani kaburi kuna heshima maalum za kumtia kaburini bwana. Maiti unamtoa ndani ya jeneza, hutomtia kichwa kichwa ndani ya kaburi bwana. Unamtoa hivi alafu unamuinua kichwa juu. Kisha miguu ndio anampokea wale huko chini, alafu na kumweka na kumshusha kwa taadhimu. Bali kuna namna maiti watu wakimchukua kwenda kumzika kwa namna ambayo haikubali sheria, itakuwa ni haramu, watapata dhambi watu. Sasa atajuaje bila kusoma? Watu lazima wasome bwana. Kelele zetu zote watu ni kusoma bwana, si kufunga simu tu hivi kwa nani kasema, shehe gani katoa mhadhara. Huko si kusoma bwana. Nenda pahala kwenye elimu, watu wamekaa kitako kwa piga goti, usikilize elimu. Utapata kuuliza, utapata kujua lililokuwa ndani ya nafsi yako lilokureketa, utamuuliza yule anayesomesha. Bora msomeshaji awe mkweli tu, mukhlis, na sio mtu wa matatizo. Sasa watu hawataki kusoma, matatizo ndio mengi yanatokea. Sasa mtu si wa maiti wala si katika rafiki zake, karaha bwana kumfunua yule maiti kwenda kumbusu. Wa mahallu dhalika kullu ma lam yahmil at-taqbilu fa'iluhu ala jaz'in au sukhtin kama huwa al-ghalib min ahwali nisai. Na katika kwenda kubusu pia yasije kupatikana haya, anasema wa mahallu dhalika, na mahali hapo mtu mpaka akaweza kwenda kubusu kote, hiyo sehemu iliyotajwa iliyokuwa sunna, iliyokuwa inajuzu, kwamba nini, ma lam yahmil at-taqbilu fa'ilahu ala jaz'in, muda haijampelekea yule mwenye kubusu akaanza kupapatika pia na mayowe, ishatoka babangu, katoka ndugu yangu, sijui nani mume wangu, sijui mke wangu, pia makelele, unafahamu? Au sukhtin, au kukasirika, akaingiwa na hasira, kwa nini amekufa? Ala, kwa nini amekufa? Amekuwa mkali, ana hasira. Min ahwali nisai, na haya yanatokana na hali za wanawake hao. Wa ila ikiwa yatazuka haya, haruma, itakuwa ni haramu, au kuriha, au itakuwa karaha. Inawezekana ikawa ni haramu, inawezekana ikawa karaha, lakini kwenye haramu ndio karibu zaidi, kwa sababu Mtume salama na hadithi anasema laana Allahu naihata wal mustami'a, Mwenyezi Mungu amlani anayeomboleza na mwenye kusikiliza. Omboleza, katuondokea, nani atatuzama, yeye ndiye alikuwa akitupa, yeye akituvisha. Ana Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku bwana. Vipi tena imekuwa kuondoka unaanza kulalamika? Maomboleza, akitufanya wema kweli kweli, haifai. Lakini pamesimama watu baada ya kufa watu wengine wanataja mema yake, hapo inafaa. Mtume katuamrisha udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, tajeni mema maiti zenu na mjizuie kutaja maovu yao. Na hadithi nyingine akasema sallam, la tadhkuru halkakum illa bikhairin, msiwataje wafu wenu, yani wale waliokufa wenu maiti wale, isipokuwa kwa khairi. Sasa kutaja kwa khairi inafaa. Maiti huyu akifanya hichi, akisaidia watu, kifaa familia yake, akitazama majirani, akifanya hivi, msikiti huu jirani yake akiusaidia sana huu, akipeleka hichi, akipeleka hichi. Sasa kama alikuwa na mambo yake mengine yasiokuwa na maana hayataji. Jirani huyu mbaya kweli kweli, msikiti huu kazi yake kufitinisha tu, kazi yake hivi, kila siku hichi, kila kesho, kila siku hichi, heshi hivi, heshi hivi. Hayo nyamazia. Kama alikuwa nayo, hakuwa nayo, mwachie Mungu. Bwana huyu ndani ya nyumba yake mkali kweli kweli na watoto wake hivi, tukisikia mizozo kila siku, jirani yetu huyu, kelele ndani ya nyumba yake, matusi, hajahusu, anyamaziwe basi, watu muombe msamaha tu kwa Mungu basi, ndio linatakiwa kwa maiti. Alafu akasema wala takbila rajuli, wala kuna ubaya mtu kubusu sahibi yake, ma lakini muda ambao lam yakun amrada jamilan kama qayyada bihi akhira. Hakuna ubaya mtu kumbusu sahibi yake Mfahamu uso wa sahibi yake. Muda yule jamaa anataka kubusiwa yule asiwe amradi. Amradi ni mtoto kafika katika kubaleghe, lakini bado hajabaleghe, anakuwa hajaota ndevu wala masharubu. Huyu anakuwa ni mtoto mzuri wa kiume, mtoto mzuri, anapendeza, anavutia sana. Wale wenye kazi zao wanampenda sana mtoto huyu, wanapenda wawe karibu naye, na wale wenye kazi zao wanampenda wawe karibu naye mtoto kama huyu. Amradi anaitwa huyu, haramu huyu, kumtizama tu hivi haramu. Mwanamume akamtizama huyu amradi huyu, mtoto wa kiume hajabaleghe bado, yuko kwenye 13, 14, anang'ara kama mwezi. Sasa wengine wana mara ananyolewa mpaka upara. Amemzungumza Ibn Wardi katika kasida yake, haifai kabisa ukaide unakumbatiana naye au unambusu uso, haiwezekani. Mtoto wa kiume. Na yule mwingine mtoto wa kike anaitwa murahika, sijui kama hivi, lakini huyu anaitwa amradi, hajabaleghe bado, 13, 13 nusu, 14, anameremeta kama mwezi 14. Mtoto mzuri wa kiume, hajaota ndevu wala sharubu. Sasa wenye kazi zao kuna watu wana kazi zao wanatizama kwa kweli watoto kama hao. Si hata tuna habari. Sasa hivi sio kusikia sasa watu wanaanza kushtuka. Hata shetani atamchezea sasa. Kila mtoto njiani mtizame. Unafahamu? Kuna mambo mengine hayatajwi, ikisema na vitabu ndio itabidi wasome. Yamo. Amrad. Sasa nasema ma lam yakun amrada jamilan kama qayyadahu bi akhir, kama alivyotia qaidi kifungo mwisho kutokuja kuona. Anasema wala taqbilu ar-rajuli sahib taqbilu wala bitaqbili ar-rajuli sahibahu idha qadima min safarihi wa nahwihi. Naam. Warawaina, na tumepokea fi sahih al-Bukhari, katika sahih al-Bukhari, Imam Bukhari rahmatullah alayhi, an Aisha radhiyallahu anha, natokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, fi alhadithi tawili, katika hadithi iliyo ndefu, fi wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, katika kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, amesema bwana Aisha radhiyallahu anha, dakhala Abu Bakri radhiyallahu anhu. Sasa ameingia Abu Bakar, akusema ameingia baba yangu, akaweka wazi kabisa baba, dakhala Abu Bakr, ameingia Abu Bakar radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Fakashafa an wajhi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akafunua uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma akaba alayhi, akajitupa Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu kwa Mtume sallam. Faqabbalahu, akambusu. Thumma baka, kisha akalia, akaangusha kilio bwana, kaona do kanitoka mtume wangu, mtume wa Mwenyezi Mungu sana, sahibi yangu mkubwa, sahibi yake mkubwa. Qultu, nimesema mimi mwenye hii kitabu cha Al-Futuhat Ar-Rabbaniya, huyu Muhammad ibn Allan anasema wakadha rawahu Tirmidhi, pia Imam Tirmidhi kapokea hadithi kama hii, wa Ibn Majah na Imam Ibn Majah wa Nasa'i, wote rahmatullah alayhim. Wa wajhu al-istidlal bihadha al-khabari, na wajhi wa kutolea dalili katika hadithi kama hii, maa annahu faala sahabiyun, pamoja kwamba amefanya sahaba, annahu shaa, imeenea hii, wantashara, na kutangaa tawanyika kwa watu, wasakata alayhi walam yunkar, wasukita alayhi, imenyamaziwa, wala hakuna aliyotokea akakanua kapinga, wai bwana usifunusu bwana usibusu, hakuna. Akizuka mtu sasa kufanya mambo haya, tutamkubalia wapi? Mambo yafanyika haya wakati wa Mtume sana bwana, tuke wewe tuambie alifai, tutakusikiliza tupige kelele zako basi. Fa ukhidha minhu dhalika, likachukuliwa hilo kwake basi. Kaifa walladhi fa'ala dhalika afdalu nnasi, ye hii ni kwa Sayyidina Abubakar kamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa walladhi fu'ila dhalika afdalu nnas ba'da an-nabiyina, fa'ala dhalika afdalu nnas, basi vipi aliyefanya hilo kwamba ndo mbora watu baada nabiyina, baada mitume sallallahu alaihim ajmain wasallam.
Rehema za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote wa manabii pamoja na amani. Aliyefanya ni mbora wa watu baada ya mitume naye ni Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Kuna watu hawataki Sayyidina Abubakar ni mbora baada ya mitume wote alayhi salatu wasallam, afuatia Sayyidina Abubakar. Hii ndio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Wakad warada dhalika min fili sallam, pia imekuja kutokana na Mtume sallam kafanya hivyo fi Sahih al-Bukhari, katika Sahih Bukhari, annahu lamma tuwfiya Uthman bin Mad'un, zama alipofishwa huyu Uthman bin Mad'un, ya sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mtume sallam, ndugu yake Mtume sallam kwa njia ya kunyonya kama tulivyosema, Wakashafa an wajhi, kafunua uso wake, waqabbalahu, akambusu, wabaka, na Mtume sallam akalia. Mtume analia, fahamu, lakini hafanyi apigi mayowe, pia anahuzunika. Mtume analia, anahuzunika. Mtume salama anatoka machozi, anatoa machozi. Alionekana anatoa machozi, ambapo ala, vipi, kitu gani hichi? Ambia haya, hii ni rehma Mwenyezi Mungu anampa katika mja wake ambaye anampenda kumpa. Kuna watu hawajui kulia, naudhu billahi min dhalika, jumudu lail hawalii. Kuna watu bwana, na watu hawalii bwana, wanafiliwa na wazee wao, watu hawalii. Wengine mpaka anafika kufika, mimi sijui kulia. Wallahi binadamu asema hivyo, akia Mungu shamsikia mtu anasema mimi sijui kulia, ala kafiliwa siku hiyo mtu. Naudhu billahi min dhalika, jumudul aini, hiyo macho sasa sijui ni kitu gani, anajua Mwenyezi Mungu. Haya macho haya, Mtume sana anasema haya machozi haya ni rehma Mwenyezi Mungu anamjalia mja wake. Inaonyesha kama hakitotokwa na machozi kakosa mtu rehma hii kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari kubwa hii. Hajatokwa na machozi akamsikitikia mwenzake kaondoka, amsikitikia mwenzake anaumwa, amsikitikia mwenzio kapatwa na maafa, akawa hajui kupatwa na mtikisiko wa nafsi yake, akatokwa na machozi. Nataka akae kitako peke yake na Mola wake amuombe, ya Rab, hebu nitengeze moyo wangu. Takiwa lazima unasikitika binadamu, uwe mwepesi kuhuzunika, kumsikitikia mwenzio hali yake ikiwa mbaya. Fahamu Hibba linasi ma tuhibbu linafsik, laysa minna man lam yataghanna bi amri almu'min. Mtume sana katika sisi asiyefanya man lam yahtamma bi waumini wapatwa na jambo, wewe hata una habari huzuniki. Muumini kapatwa na janga limempata, kapatwa na maafa, si hali yake bwana, ala sema hali yake. Haya basi, hiyo ni dalili pia tosha. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kayafanya haya, kafunua uso, kambusu ndugu yake, amelia yeye na Uthman wapi na wapi, lakini katuonesha mfano Mtume sallam. Haya mambo haya natakiwa watu wahuzunikiane, wasikitikiane. Katoka kafa mwanawe ile Ibrahim, Mtume sallam kahuzunika, katoka na machozi, kalia. Kama alipofiwa na mkewe Mwana Khadija radhiallahu anha, ame yake bwana Abu Talib kahuzunika kwa kweli, akaweka mwaka mzima ule, wakasema mwaka wa huzuni ule, kawita alhadith, hadithi ndefu kaitia hapo tu kipande kidogo hicho. Alafu asema qawluhu fakashafa an wajhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alipofunua uso wa Mtume sallam, akajitupa, kambusu, akalia, kisha akasema wallahi tibta ya Rasulullah hayyan wa maitan, mzuri wewe wakati ulipokuwa hai na ulipokuwa maiti, wewe ni mzuri wewe, sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wengine wema wakifa wanacheka, nyuso zao zinacheka, nyuso zao zinatoa nuru. Hapa kuna bwana mmoja kafa, nimemsahau sijui bwana gani katika mabwana wa Unguja, amekufa karibu karibu, sijui baina Sayyidina Ahmad bin Hussein sijui na sijui nani, sijui nimesahau. Mmoja kafa, mwingine akasema, akamwendea akamfunua, akamkuta anacheka. Ah, unaondoka alafu unacheka bwana, umetuacha sisi katika hali yule. Alafu baada ya muda sijui kapita muda mfupi tu na yeye akafa. Hapa mabwana hapa Kwa kuna watu hapa, Mungu atupe baraka zao. Haya, Kwa hivyo kuna watu wanakufa, wakifa wanapendeza nyuso zao. Mwenyezi Mungu atufishe katika vifo kama hivyo, tuondoke na nuru yake. Mwenyezi Mungu atutie nuru, tukiingia makaburini tuwe na nuru, akitufufua tuwe na nuru na nuru. Habari kubwa hiyo, marhala ile kwa mbele yetu inatusubiri hiyo. Kila mmoja hapa katuwasahau hata habari hana wasiwasi, akili yake katika futari tu sasa hivi mtu mauti hata hayapo mbele. Ndio rehema hiyo Mwenyezi Mungu katika pekee. Ungekufa kwa kihoro kila wakati wewe ufikiri mauti tu takufa kwa kihoro bwana. Lakini Mwenyezi Mungu katufanyia rehema kubwa kusahau ya mauti, lakini tunatakiwa tuyakumbuke kila wakati. Mtume akatuambia sallam, wadhkuru akthiru min dhikri hadhi min ladhati, fanyeni wingi kukumbuka hichi kukitaja chenye kukata ladha, na ndio mauti. Ghafla mtu anatoweka tu, yuko kwenye iftari, yuko kwenye starehe zake, yuko kwenye ibada, yuko kwenye mchezo wake, na billahi min dhalika kipumbavu. Ghafla mtu anaondoka tu, baki tulikuwa naye sasa bwana huyu, hata hajaonyesha kama alikuwa anaumwa na jambo gani. Wali kunataka habari hizo katika kufa, lakini tumechukulia kwamba lazima ipatikane sababu katika kufa. Alikuwa na nini bwana? Jana alikuwa naye, leo siku tumesali naye alfajiri mtume bwana. Ndio kwani ikiwa akatoka asubuhi ndio vipi bwana? Lazima wasitoke siku moja mbili tatu nne ndio alafu ndio afe. Kifo bwana kina mtihani. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husni khatima. Haya basi, jamaa anatuambia fakashafa an wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bakar Siddiq akafunua uso wa Mtume sallam, thumma akaba alayhi faqabbalahu thumma baka, akajitupa juu yake akambusu, kisha akaangusha kilio, hakuweza kustahimili Sayyidina Bakar kalia. Anasema kashafa thoba alladhi aishtuhu bihi ashathu, anasema ashatu bihi Aisha inda wafati sallallahu thumma kaba. Hadha ahadu alfi'laini alladhaini kharaja an alqiyas thanihima arada fa inna qiyas alqasir. Naam. Thumma baka Ishamelia ma jaa min bukai sallallahu alayhi wasallam inda kashfi wajhi Uthman min madhul ataqbili biqawli fa idha wajabat fala tabkina bakia. Haya, warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi rahmatullah alayhi, an Aisha radhiyallahu anha, inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qalat, amesema qadima Zaid ibn Harithata almadinata, aliwasili huyu Zaid bin Haritha, masahaba maarufu wawili hawa, Zaid bin Haritha na Zaid bin Thabit. Huyu Zaid bin Haritha huyu alikuwa mtumwa wa mwana Khadija radhiyallahu anha, kisha akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtoto mdogo, kisha Mtume akamwacha huru na Mtume akamlea huyu, amemlea Mtume sana. Na Waarabu walikuwa na desturi, mtoto kumlea umnasibisha akamfanya ni mwanawe. Waarabu kama hivyo kufanya mtoto kumlea kumnasibisha mtoto wake, naye Mtume akafuata zile desturi za Kiarabu, naye akamfanya akawa anamuita Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, mpaka ikaja ile hili kwenye ndio inaitwa atabani, kuchukua mtoto kulea kumfanya kama ni wako kija kuondoshwa tena kwa kupitia kwa Mtume sallam, ikaondosha hii tabani kwa kupitia kwa Mtume sallam. Yani ule uchungu Makureshi waone kwamba kafanywa huyu na Mtume ikawa uzito kwa kweli kweli, lakini ndio sheria Mwenyezi Mungu alivyotaka. Alioa huyu, alimuoa mwanamke yule Zainab bintu Jahsh, Mwanamke Kikureshi yule kindakindaki yule wa kujigamba kwamba mimi ni Mkureshi. Wao alitakiwa wazee wake huyu mwanamke aolewe na Zaid bin Haritha, na wale wakijua kwamba huyu mwanzo alikuwa ni mtumwa, pamoja kwamba alikuwa wa Mtume sallam, na sasa akawa kwa Mtume na akalelewa kwa Mtume, kwa mtu mwema, mpaka Mtume akawa anampenda yeye na mwanawe anaitwa Usama bin Zaid, yote akawa anawapenda Mtume sallam. Na basi huyu Zaid mwisho wake akamuoa yule mwanamke kwa amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallam. Kisha yule mwanamke akawa anajifakhiri, kwa huyu mume hana raha huyu Zaid bin Haritha. Akamwambia Mtume sana, huyu mwanamke bwana anichagiza bwana, jigamba sana bwana, jifakhiri kweli kweli, anajidai kama kwamba mimi sifai kuwa mumewe, mbona stahimili kuwa naye. Mpaka ikashuka amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ajizuie naye na amwache. Kisha Mtume sana akamuoa, na Mtume akaambiwa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sana akaona do Makuresho ndio kusema Muhammad kamuoa mtalaka wa mwanawe. Umefahamu eh? Sasa ndio sheria Mwenyezi Mungu anataka kuifuta ile atabani kwamba mtoto wa kulea sio wako bwana. Mbona unampachika jina lako? Unamuita fulani bin fulani kwamba ni mwanao. Kwa hivyo ilipokuwa sasa Mwenyezi Mungu anataka kuondosha ile tabani, akaambia sasa wewe ndio utamuoa mwanamke. Ikiwa yule mwanamke mwanzo aliona kwamba amedhalilishwa yeye na wazee wake, akaona amedhalilishwa kuozeshwa binti yao, na yule mwanamke kujiona kuozeshwa mume ambaye mwanzo alikuwa ni mtumwa, japo katimuoa kisha achwa huru, akaona kwa nini hivi? Kisha Mwenyezi Mungu akajalia akampoza lile yale machungu yake yeye na wale wazee wake, akaolewa yule mwanamke na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama, Mtume akamuoa mtalaka wa yule mtoto wake kumlea, katoka chini na mwanamke kaja juu kwenye utukufu. Na wala hawezi kusema Mtume sallam kachukua mtu kutoka chini huko alafu ndo kachukua yeye. Ile ni amri ya Mwenyezi Mungu. Maana yule mwanamke ni Mkureshi, kufu yake Mtume sallam. Okay. Lakini Mtume daraja yake kubwa sasa sallam, huwezi kuchukua wanawake ukawafananisha na Mtume sana, lakini ni Mkureshi mwenziwe. Kwa hivyo yule mwanamke akapata fahari kubwa kuolewa na Mtume sallam. Lakini baada ya kwanza kupita yale machungu, kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallam, lazima akubali. Na akakubali, lakini tena ikawa ndo hayo. Basi huyu Zaid bin Haritha huyu alipofika Madina anasema wa Rasulullah sallam fi baiti, na Mtume sallam alikuwa nyumbani kwangu. Anasema Mwanaisha wa Rasulullah sallam fi baiti, Mtume siku yuko katika zamu yangu, yuko kwangu. Mwanaisha anasema fatahu faqara albab, akaja huyu Zaid bin Haritha akagonga mlango. Faqama ilayhi nabii sallam, Mtume sallam akamsimamia huyu, yajurru thabahu, akiburuta nguo yake, aisha kama nguo moja tu mwenyewe akijitanda nayo mwilini, anaburuta. Faatanakahu, akakumbatiana naye. Atanaka maana yake kupiga makamama. Kenya kule Lamu sema makamama, kukumbatiana hivi. Waqabbalahu, na akambusu. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amesema hadithun hasanun, hadithi ipo katika daraja ya hasan. Sio hadithi hasan kwamba hadithi nzuri, majina ya hadithi hapa. Kuna hadithi sahih, hasan, hadithi gharib, hadithi mursal, hadithi mawquf, majina yako mengi tu hadithi. Na anasema yajurru thawbahu, anasema hii kugonga mlango kwanza, anasema yukhadhu minhu jawazu listidhani binahwi qari albabi min ghairi salam. Imechukuliwa hii kwamba inajuzu kwanza kugonga mlango pasina kutaka idhini mwanzo. Waqad warada mithlu dhalika min fi'li Jabir, kuja pia kitendo cha Jabir kafanya hivyo kama sabaka, kama ilivyotangulia nyuma huko fi babi listidhani. Wayahtamilu, na kuna ihtimali an yakuna qarana bilqar'i listidhan, Ametaka idhini na huko kugonga mlango pia inawezekana hivyo. Wa hadha alqaru, na huko kugonga mlango, kana bilutfin, kwa upole tu, kalqar'i bil adhafiri ala ma huwa aladabu, kama kugonga kwa kucha tu hivi katika adabu. Hatujagonga mlango jamaa hata kuuporomosha ile mlango, mbona hivyo mwana? Watu wa nyumba hii hawasikii bwana. Ala, ndio ugonge mlango kwa nguvu namna hivyo. Sasa kama lango kama lile la geti nakuwa nachunika chunika, namharibia mlango wake mwenyewe. Anachukua hata gongo au jiwe. Ko ko ko. Bwana wewe, mbona unafanya hivyo? Haya. Basi ili mradi kwa adabu, ndani katika sherehe. Watu bwana cha Mungu. Nasema kagonga kidogo kidogo, inawezekana hata kwa kucha hivi ti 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 kagonga. Nyumba zamani hakuna ghasia bwana. Nyumba za chini, nyumba ndogo kama tunavyosikia nyumba ya Mtume sala. Ni kijichumba tu, kila mke ana kijichumba tu basi. Choo kiko nje. Sasa hivi kuna master bed ndani ya nyumba. Master bed yenyewe kama ghorofa nzima ndio master bed. Tunatengeneza nyumba eh? Master bed pamoja na choo chake ni ghorofa nzima. Tabaka ile. Watu wenye nafasi zao. Alafu kuna chumba kingine na kingine hivyo hivyo master bed. Haya basi jamaa, Mtume sallam akasema yajurru thawbahu ay burdaihi, kishali chake kile. Fakana sallallahu alayhi wasallam mastura al-awra, alikuwa kajistiri tupu, uriana min ghairi satiri al-awrat, min sairi al-awrat, min ghairi sairi al-awrat, sehemu nyingine zote ziko wazi, lakini isipokuwa sehemu ya tupu baina kitovu na magoti, hizi kazistiri. Kwa hiyo nguo ndo kana buruta liajalatihi, kwa sababu ya haraka yake, istibsharan bizaidi, kumpa bishara na kufurahi naye yule Zaid aliwasili pale. Ndio akapigana naye makamama, akakumbatiana naye na akambusu. Yeye Mtume ndio kafanya jambo hilo kama tulivyosikia hapo. Faatanakahu wa qabbalahu, na akambusu. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun. Sasa min hadithi وحذف المصنف من حديث قول عائشة. Mtunzi huyu Al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi ameondosha ndani ya hadithi kauli ya Mwanaisha. Mwanaisha akasema hivi, wallahi ma raaitu uriana qablahu wala ba'dahu, sijamuona Mtume sallam uriana, kwamba yuko sehemu ambayo sio tupu ina kitovu na magoti, kwamba kakaa wazi Mtume sallam. Kuna watu kama nyumbani mwao watu wazima na suruali vipande hivi na familia yake na watoto wake, paja utupu bwana. Huko na mke chumbani huko masala mbali, amekaa na watoto wake. Mtume sallam asema al-fakhidhu auratun, paja ni utupu. Vipi wewe baba mzima umekaa ndani nyumba yako kumbini, mapaja nje na watoto wako, haijapendeza bwana kufanya kama. Kuna wengine wanakaa na mafulana yale yaliokuwa hayana mikono kwa pa nje. Watu wengine sijui wako vipi bwana. Kuna tabia za watu ndio hizo, kwao ni jambo la kawaida mambo hayo. Kaa tembea kwa pa nje. Sasa hivi nje watu wanafanya mambo hayo. Wanawake sio wanaume. Yaani wana ujasiri kwa kweli. Ukatembea kwa pa nje mwanamke, da ana ujasiri kwa hodari kweli kweli. Kwa pa nje anatembea mwanamke, hodari kweli kweli. Asa mwanamume, Mtume wa Mwenyezi Mungu Mwanaisha anasema radhiallahu anhu, hajamuona kukaa kama kaa kifua wazi ndani ya nyumba yake. Japo kwamba sema kitovu na magoti ndio tupo kwamba kajistiri, pia hakukaa hivyo Mtume sana ndani ya nyumba. Basi kuna watu mpaka leo wana adabu kama hivyo majumbani mwao, na kuna watu wamekosa adabu kama hizo. Anakaa kwake nje barazani, kakaa mwenyewe na mkewe, wamekaa na mkewe, pengine hata akaanza kujitanda nayo, ndio anapunga upepo barazani. Yule bwana akakaa na suruali zake kipande, kitovu nje, kifua nje, kwapa nje, pengine kajilaza barazani, kakunjua mikono hivi makwapa nje. Ustaarabu bwana. Takiwa mtu kidogo, Uislamu unatufundisha adabu bwana na umurua. Sasa watu wengine wanakosa bwana adabu mambo kama haya. Takiwa Muislamu ajichunge saa zote bwana. Ukijichunga na wale watoto wako wanajichunga, kwa sababu wanaona baba bwana tu mbona unafanya hivi. Na wewe baba hukubali afanyike ndani, lakini baba ushaanza kufanya vile. Na watoto nao wanaanza hivyo hivyo. Wanaingia na suruali zao vipande, wanakuja na marafiki zao visuruali vipande. Unaona? Anafanyika mambo ambayo wewe huyataki sasa.
Wewe mwenyewe ukiyafanya mwanzo, sasa mnakuwa mara huyataki. Wewe tena kukataza. Wewe ndio ulianza bwana. Tayeb. Akasema basi Mwanaisha akasema wallahi ma raaitu uryana qabla wala ba'du, kabla ya hapo wala baada ya hapo. Hiyo ni haraka yake namna alivyomkimbilia ule Zaid bin Haritha. Ay ma raaitu istaqbala rajulan uryan, jamuona kumkabili mtu namna hivyo. Kuna mabwana hawatoki hivyo wakijua ndani ya majumba yao. Na mabwana wengine wakiondoka kwenye nyumba zao hawatoki na kanzu tu, waliozoea kuvaa kanzu na majumba. Fulani kaja ala, basi anaingia ndani. Mabwana wengine huvaa kanzu yake akatia juba lake, kosa kosa tu akachukua kashda vitu begani akavaa na kofia yake. Wale wakufunga mpaka vilemba ndo akafanya haraka haraka hivi. Ah, na bwana karibu bwana. Mimi sisi leo waweza kutoka your hold bana, nani kaja rafiki yako, nikatoka na kitu sasa, ah bana karibu bana. So ustaarabu. Sasa lazima utoke kiustaarabu bana. Kwa stara na nini. Sasa mara raaitu istaqbala rajulan uryana fakhtasartu واختصرت الكلام لدلالة الحال كما قال القاضي عياض. Naam. Kisha akasema wa amma almuanaqatu wa taqbilu alwajhi lighairi tifli. Haya tutakuja kuondokea nayo kesho inshallah taala, kwamba kukumbatiana, kupigana makamama na kubusu kwa asiyekuwa mtoto, vipi mambo haya? Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea nayo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.